Wenzetu wengine wanatuambia wao wamechoka kukula tear gas, wamechoka kutetea wananchi, wamechoka kukaa kwa barabara. Mimi nilijua kwamba hii safari kikomo chake ni sisi kama wana ODM kuchukua serikali. Vile ambavyo mmoja wetu amesema hapa, hatujafika, hatujafika. Na mimi naomba kwamba sisi kama wana ODM tuendelee na hiyo azma, kwa sababu kwa maono yangu, na nyinyi sijui mnaona namna gani, kwa maono yangu, there has never been a better opportunity for ODM to form government than 2027. Wale mnajua hesabu tu ya kura vile huwa inapigwa, mahali huwa wanatulemea, mahali huwa tunawalemea. Kama unajua siasa za Kenya, there is no greater opportunity to make ODM the governing party than in 2027. Ni kazi hii, kazi ya SG. Unajua katibu mkuu wa chama sio bishop. Sio bishop ati anakuongelesha na upole. Hii kazi ya chama haitaki mchezo bwana. Lazima ugurume. Sasa mimi kama kiongozi nakubali kwamba ukiwa kiongozi lazima utakosolewa. Utakosolewa. Mimi sio kama Ruto ati ukinikosoa ati na kutumia polisi wa kuabduct. Hapana. Hapana. Kwa sababu wananchi wana uhuru wa kusema. Hata nyinyi kama wana ODM mna uhuru wa kusema Sifuna hapa sisi hatukubaliani na wewe. Sifuna hapa uko sawa. Sifuna hapa umeongea vibaya.